Zimepata kutimia saa 3 na dakika 11 hapa ndani ya Saturdays with Trizer Kachila. Tunapata kuingia katika awamu ya Untold Stories. Tumeweza sasa kuingia katika awamu ya Untold Stories, na kama nilivyokufahamisha ya kwamba hapo awali ya kwamba siku hii ya leo tunapata kuadhimisha siku ya ulimwenguni ya migrants, yale wahamiaji. Na kwa hivyo ndani ya studio kwa ajili ya mada hiyo ya leo, basi ndani ya studio tupo na mgeni ambaye atakuwa anatupatia stori zake, atakuwa anatupatia hadithi yake, maisha yake kama mhamiaji. Wakenya tumekuwa tupo sawa. Katika harakati zangu za wanahabari nimekuwa nikipatana na watu wengi ambao wameweza kupitia mambo mengi toka nchi mbalimbali. Kuna mama mmoja ambaye nitamnukuu kutoka Somalia, ambapo wakati huo alikuwa anapata kuadhimisha miaka 84, na akakuwa anatueleza ya kwamba for more than 60 years hajajua amani ni nini. Maisha yake yote amekuwa akikimbia, akitoroka, yani ni risasi kila kuchao mpaka ikakuwa ni mazoea, akisema hata afadhali kufa, akisema ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya tunafaa kushukuru ya kwamba tunaishi maisha mazuri hata kando na changamoto ambazo tunapitia. Alitamani sana nchi ya Kenya. Kwa hivyo siku hii ya leo tupo na mgeni studioni, atakuwa anajitambulisha, atueleze jina lake, alafu atakuwa anatueleza hadithi, story ya maisha yake kwenye Untold Stories. Na iwapo uko kwenye mtandao, tutafute pale kwenye Ejok FM 87.9 ili ukaweze ku like page hiyo yetu ya Ejok FM 87.9, alafu ukaweze kutizama The Untold Stories kama vile tunaelezwa na Noel Bol. Karibu sana ndani ya studio zetu. Unajua wanasema ya kwamba mtu akisema jina yake ndio ina sound poa. Kwa hivyo tueleze jina lako, itakuwa ni vizuri kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina ni Noel Bol kama mlivyosikia. Nimetoka Kakuma Refugee Camp and niko hapa Lodwar na kikimbiza life because nilipata internship ya kufanya na radio as a journalist, and saa hii nimekuwa hapa for about one month and some days. And I am a journalist and a filmmaker, na also a storyteller. Yeah, I'm also a father. Yeah.
Wow, hiyo ni mpya. Naona ni Untold Stories.
Yeah, I'm also a father. Yeah.
Okay. Leo umezoea kufanya stori za watu. Today I want to do your story. Na nataka tu unieleze ulipatikanaje pale Kakuma Refugee Camp? Ulijipataje pale?
Okay, like ukiingia kwa camp ulize, like so far wenye wako kwa camp waulize like, "How did you guys find yourself in the camp?" Hawatakueleza, hawatakwambia cause most of us tulikuja tukiwa wadogo sana. Like when the camp started in 1992, wenye walikuja kwanza ni South Sudanese, where I came from. That was in 1992. So hao wenye walikuja, that was long time ago. Some of us were not even born. And we find out that most wenye walikuja walikuwa youth, vijana, and then later wazazi wetu wakakuja sasa. Ndo unapata like you will find someone like age yangu amezaliwa from camp. Kuna watu wengi sana wamezaliwa kwa hiyo kambi. But for me, my story is wazazi wangu walikuwa yani wana struggle. My dad was in the military,
Yeah, kule Southern Sudan.
In South Sudan. And yeah, as the war started in 1988, by then my mother managed to escape to Ethiopia and then stayed there until me and my other brother were born in Ethiopia. So like kukaa hapo, like things zikaanza kukua like a little bit better home. So watu wakaamua kurudi nyumbani. So I went back home with my mother and we stayed there for some time in some part of Equatoria, and then Kukaa hapo, vitu zikakuwa hard zaidi because, you know, the civil war between the north and the south, that is the Arabs and the black of the South Sudan, in the southern part. So vita ikakuwa too much until ikafika to the lower part of the country. So when it reached there, that's where we were, in the lower part of the country, a place called Loboni. We were in a place called Natinga as well. So when it reached there, people had to look for options. So if you want to go back to Ethiopia, you will also face there is a threat also there. There was a war also. So there was a connection between Ethiopia and the Arabs killing the South Sudanese. So what people had to do is to move, was to move to the northern side of Kenya. So we came, our parents came, but most of them, they came trekking. So there is a border between South Sudan and Kenya called, in this part of Turkana, called Nadapal.
Nadapal.
So Nadapal was where now UNHCR was now receiving people at the border. So you come trekking for a distance more like 500 kilometers. Unakuja tu, unapata ukifika hapo sasa ndio UN, unapata miguu imeisha, wengine wamekufa kwa njia and stuff. So UN inapatiana help sasa. Kutoka hapo, there are those who need medical help, there are those who need food, there are those who need clothing, 'cause wengine hata wanakuja uchi and stuff like that. So venye tulifaulu kufika hapo, tukachukuliwa hapo Nadapal, tukaletwa Lokichogio. So Lokichogio there was a camp. Before you were brought to Kakuma, there's a camp in Lokichogio. So hapo, that's where now at least unaweza relax, you rest a bit, and unapata chakula, githeri, some kind of food.
Bora ni, yani angalau.
Bora tu at least umekula kitu. So from there, they will process your security status before they move you to Kakuma refugee camp. Lazima wajue we ni mtu aina gani. Because, you know, the country was in war, and there are a lot of people who are involved in the military. So maybe some of them are in the group that has been received by UNHCR. So you had to take a lot of process for them to verify that you are someone who is, if you go to the camp, you'll not affect the other people who are there.
Hautakuwa threat kwa wale wako kwa camp na pia na kwa Kenya kama nchi.
Yeah. So you will spend a lot of time in Lokichogio trying to be verified. So when you are verified now, there is a convoy which will carry you exactly from Lokichogio direct to Kakuma. A place, there's a reception center in Kakuma, around Kakuma 3 there. So that's where now you stay for a while again, for some month in that center, being protected until you are given your home. You're given a place to call your space in the camp. So all this happened in the process of, this one takes about 5 years. 'Cause
Aya, si kitu ya miezi
no, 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 it takes long. Before you even move from Lokichogio to Kakuma, you need to be verified.
So inachukua muda mrefu hivyo?
Yeah, it takes a lot of time. So mpaka ukuje tena reception. There are people who are up to now, they are still in reception because they are protection. They have a lot of, there are people who come with different cases. People who are coming because your family members want to kill you just because of the land. You know, when war is happening, you know, people want to grab other people's land. So you escape, you find, you also hear rumors, kuna mtu anakufuata, unafuatiliwa. People are calling you from home, "Hey, unafuatiliwa, these people who are having issue with you wamekuja." Some women came with children, and because the father, maybe the father was dead in the military, so the family of the father want to grab the children away from the mother. So watu kama hao, it's really hard for them to be taken out of the reception center.
Kwa ajili ya security.
Because of security. Either kids wataibiwa, because it has happened. Kuna watoto wamekuja wakaibiwa na watu wakarudishwa nyumbani, stuff like that. So because they decide wakae under that protection. Wengine wamekaa 10 years in your protection center.
kwa hiyo
You're not moving out. Wow. When you're moving out, it's a strict one. It's really hard for you to move out. So it's also a center that is in Kakuma. Then for us who verified and we were checked, we are okay. We moved now. We stayed in the camp, and yeah, that's how we moved from South Sudan out.
Okay. Nataka tu uniambie kidogo, ingawaje unakumbuka wakati ambapo mlikuwa pale Sudan Kusini, pale Southern Sudan, labda risasi, hiyo kukimbia, ni vitu Katika hiyo mind yako ndogo ambayo mlikuwa mnapitia hiyo kukimbia, the trekking, the what, the trauma, ni nini hiyo ambayo unakumbuka, hizo milio ya risasi, hizo picha ambazo unakumbuka?
Yeah. Like I mentioned earlier, I was born in Ethiopia, and that is the biggest thing that has never been out of my mind. Because when we were in Ethiopia, life was a little bit better.
Oh, ile wakati ambapo mama alikuwa ametorokea Ethiopia, akatoka,
South Sudan, akatorokea Ethiopia. That's the first place yenye aliingia. So akazaa my elder brother. But now the thing that I cannot forget, I was told, I was given the story by my mother and my uncle, was how I was born. Because we don't know what really happened, but the government, the Ethiopian government, were having a connection with the Sudanese government. So what happened is the South Sudanese had to be massacred in Ethiopia. So everyone, that was in Gambela. So when this happened, my mom was pregnant with me by then, and she had to run away because if you stay there, you'll die. She was with my two elder brothers and then me in the womb. So we had to run. My uncle was there. So there was a lot of flood on that side of Ethiopia as well. There was a lot of flood. So a distance of almost 80 kilometers is water.
Kwa mama mjamzito.
Ni maji. Yeah. Unafaa kutembea kwa hiyo maji until you go to the eastern part of South Sudan, Equatorial State. So when people are just running, moving up and down, you cannot sit. There's no place to sit. There's a lot of water. You cannot cook. There's a lot of water. So my uncle was the one who was doing a little bit of hunting in the process. So, kill, unajua hii panya, watu wanaona hivyo, wanaona mbaya. That's what people were eating. Yeah, like by then people used to call it parbos in our area there. It's called parbos. So that it's big because it has stayed in a place where there is good pasture for it. So people are feeding on it. Na ni ile unashika, unang'ang'ana upate mahali iko dry, uchome, ukule, so that you keep on moving. So you can imagine how many people died in that water because they are not able to hunt, to get something to eat. People get tired of walking because you cannot sit in water. There's a lot of water there. A distance of 80 kilometers. This one's still happening until now.
What?
So people moved. My mother even gave birth to me in that flood. Imagine how I was born.
And you survived.
Yeah, I survived because of this strong woman. So CG, like this kind of stories,
Yeah, it's so moving.
when I was told these things, I had to thank God completely.
Unajua, na mi najaribu kuimagine saizi hata ufanye tu mchezo eti mama mjamzito azae tu hata kwa floor yenye iko na maji, sidhani hata kama mtoto anaweza survive.
Yeah. Right now they can't, but by then they had to do everything to survive.
Nadhani tu ni Mungu. It's God.
Kila kitu. Yeah.
So ukazaliwa tu pale kwa hayo mazingira.
Yeah. Then the good thing is there is a Spaniard guy who was helping with the Red Cross. His name was called Noel. So that guy came to rescue the South Sudanese with the helicopter. So he came. The first person he had to help was my mother, because by then she gave birth and she was in so much pain.
And that's how you earned your name, Noel.
Yeah, and that's how I was given the name, because that guy was the savior. He is the guy who saved me. So my mother was very lucky, taken. Then my uncle had to remain behind with my two other siblings. So that's how I survived. And that's how my mother also survived, because it wasn't easy for her.
Na ushaikutana nao ndugu zako wawili? Mliweza kufika wote kwa camp?
Yeah, we met at the same place that this guy Noel was having his camp, because he was helping. He was a humanitarian aid worker. So that place, it's called Loboni, in that area of it's a part of Equatorial South Sudan. So that's where now we all gathered there. We met there. Yeah.
Hii ni story tu ambayo unapatiwa. Ulikuja ukakuwa mkubwa?
Yeah, and then we were given the story.
Oho.
Yeah.
Hujai kutana hata na Noel mpaka sasa hivi?
I've never met him.
Okay, lakini tunashukuru kwa ajili ya kazi ambayo alifanya.
Yeah.
Sasa tukuje katika maisha ya Kakuma pale camp. Umekuja umejijua.
Sure.
Ukifika kwa camp, I think ulikuwa umejijua hata kama ulikuja ukiwa mdogo.
Yeah.
Tupatie life pale camp iko vipi? Baada ya reception mmekuwa received, mko pale ndani, maisha iko vipi? Mlifaulu kuingia wote?
We mama, mjomba na alafu na baba?
Even My father had to be brought. There's a hospital in Lokichogio. It's called Lopiding, right?
Lopiding, yeah, ni Lopiding.
Lopiding. So that place.
Sasa hizi Lopiding Sub-County Hospital.
So my dad was now defending a place called Natinga. Yeah, he was a military guy, as a commander. So he got shot in the head. So risasi imepita hivi kwa juu ya kichwa yake. So he had to be brought to that was the main center where injured military men in South Sudan were being assisted in that place. So when he was brought there, treated well, yeah, he heard about the family in Kakuma, so he had to come also. So he came and stayed with us for
Enda kuendelea tu na kazi yake.
Yeah.
Okay. Life kwa kambi iko vipi?
Mimi naweza sema 'cause ile tumepitia tukiwa South Sudan was worst. So when you get where you can rest your head, it's the best place ever. Life in the camp, even other refugees will tell you, we are being protected. We are getting shelter. We are getting food and water. We are getting to meet. My friend, I escaped. It's a good thing. Ilikuwa inaleta joy and all these stuff. Though it's not the best we wanted, because everyone, kila mtu anataka kwake. You need to be home.
True.
You need to feel home. You need to be kwenu. But things are not good back home. And tumepata where we can rest our neck. Tumepata where our children are being taken to school for free. Sometimes you can get something, you do something to buy clothes for your children. Sometimes kila kitu sahi, almost everything is being provided in the camp. So maisha kwa kambi, I think it has been the best for those of us who has the trauma of escaping war. It's not only South Sudanese. Somalis will tell you their story. You'll even pity them more than South Sudanese. When Congolese and the other communities also tell you their story, you will pity them more. So you find out that the people who are within that camp, those who are now being given the protection and given all the things, the basic things that they need, they appreciate their life in the camp more than thinking of how life was wakiwa back home. So life kwa camp imetupatia rest kabisa. Yeah.
Ni nini ambayo unafurahia kabisa? Yaani kuna kitu moja tu ambayo unaweza chukua, unashukuru Mungu kwa kuwa kwa ile kamba. Apart from hizi vitu zote ambayo umesema, ni nini ambayo kabisa huwa unashikilia in your heart unasema, hii nashukuru Mungu kwa ajili ya hii?
When my father retired from his work, he had nothing completely. So we had to depend on ourselves. And then now my stepmom died of cancer in Uganda, and the children remained. They had nothing to do, had nothing. They weren't going to school, no one was supporting them. By then I finished my high school, that was around 2015. And then I came back to the refugee camp. I had to stand up for my step family.
So as young as you are?
As young as I am, five kids. So what I did was I first went and I volunteered in a school where I was in primary school by then. I worked as a volunteer. Yeah. So what I decided was the neighborhood I was, it was like my neighborhood where I was living, there's so many people from different, the South Sudanese. There were no Ethiopian, but it was Congolese, Somali, and South Sudanese and Ugandan. So I came up with a space in my home. I just constructed something to do, like a class, like a library, like that. So I constructed a library, and then I just told the families there, I will offer tuition coaching, I mean, tuition lessons For your children if you will pay me something.
For small fee.
Yeah. So when your child is for primary school student, I will charge them 500 a month. Yeah. So if you are giving me three of them, I will charge the two, and the third one will be for free.
Itakuwa free.
Yeah. And then for the high school, I was charging them 1,000. The same way, if you give me three, I will charge two.
Two.
That community. It was unimaginable. I just came to realize that I was making more than even 35,000 a month at the end of the month. You see? And then my mother, I asked my mother now to bring those kids from South Sudan. They were doing nothing. Walikuwa chini kabisa. They are not going to school. They are not, there's no that support because dad pia aliretire from the job. Amekuwa mzee sana. Yeah, that guy amekuwa mzee sana. So when they were brought, five of them, two girls and three boys. Yeah, they had their eldest brother, but hiyo jamaa ya naye ndo ni mkubwa pia kwa familia yetu.
Sasa ukachukua hiyo majukumu.
So me, I had to take the responsibility because I've never met my stepmother by then. And when she died, I was in Form 2. I had the news in Form 2 and I had that dream of meeting her. Lakini sijaipatana naye.
Sasa ukaamua utakutana naye kupitia watoto wake.
I said, mimi, Watoto wake. So I had to do it for the kids. Na ukiona kids, they are very innocent. And since I took responsibility of them, niki hustle, nikiwa support, Mungu anajua sahi. Ule mkubwa sahi alikuwa anafaa kumaliza form 4 here in the camp. Lakini yeye ameamua 844 is very hard, so anarudi Juba afanyie huko Juba, it's easy for him. Kasema it's your choice, wewe ni mtu mkubwa sahi. It's very easy. You go and do whatever you do. The other one now is in form 3, the other boy is in form 2, the other girl is in class 8, and then wa mwisho ako class 6, sasa anaenda class 7. So niki reflect back on how I started bringing them up na kuwa support, and if it wasn't for Kakuma, because the only thing I had to do was wapate nguo, walipie school fees. But the rest UNHCR was doing. Wako na card, wanakula chakula ya bure, maji iko, they have where. Kama ingekuwa ati mimi nifanye hizo vitu huko nyumbani, ingekuwa very hard completely.
Peke, ingekuwa ngumu.
But because of Kakuma refugee camp, I was able to do what even wengi sana, wakubwa wengine hata wamemaliza universities, but none of them thought of something like this.
Yeah, si kila mtu ako na hiyo heart ya kusaidia, na si kupenda kwao, labda hata si kufeel na Mungu lazima aweke kwa ule mtu mwenye anajua ataizana nayo. Na hata mimi nakupatia pongezi kwa ile ambalo umefanya, wakati ambapo wanasema wakati ambapo unasaidiwa you pay forward. So wewe ulipata usaidizi na pale na ukaona let me pay forward to some people. Yeah, wengine especially sisi hapa wa Kenya, story na step family and all that, hatujakupatia vizuri hiyo hivyo sana. Kuna hiyo hatred as in hata nikisikia step I'm like okay. Kenya hatujani, but nashukuru kwa ajili. Ushaitamani kurudi nyumbani?
Completely, like all the time.
Ushai hata jaribu tu kwenda kama vile huyu anasema acha niende nisome kidogo? Ushai toka hivi siku moja ukasema acha niingie Juba tu nione alafu nirudi?
Yeah, nimeona. Nimeona tu.
Ukiwa mkubwa.
Yeah, nimeona. I've had some visit there, but it never feels like home because it's always home kama uko na mali yako. This is your plot, hii ni land yako, hapo ndo utalala. But hii ya kwenda alafu unakaa kwa moto.
Hakuna ancestral land ama nini? Baba anakaa wapi?
There was war. My dad is in Juba. He's living in rental. Anaishi kwa rental. He doesn't have land. So, because unajua in Juba there's a trade where unakuta umeuziwa land na ni ya mtu. So people are so afraid to get involved in such. So unakuta
Lakini hujairudi ile ancestral, ile place yenye unaambiwa ulitoka kabisa, huku ndio kwenu?
No. Okay, to be honest, home iko. But you know, human beings are very greedy. Hata kama land yako iko na ulitoka,
Ilienda. Hiyo ilishachukuliwa.
Hata inaweza kuwa your close family member ndo alichukua, haiwezi kupatia.
Na ukifika huko Haiwezi kupatia, inakuwa ni uo nyingine.
Yeah.
So it's either you establish yourself, you get yourself another land. Yeah, lakini so far hatuna vitu kama hizo. Na tena security bado iko hard huko.
Bado ni kubaya.
Especially where I come from. I come from a place called Abyei. Abyei is the border between South Sudan and North Sudan. So that land itself is not identified. Even right now, siwezi sema mimi ni South Sudanese. Because the land itself, when the peace agreement was being done, the peace reign, Abyei was to be set aside. Waseme issue ya Abyei tusiongelee.
Ni saizi ni kama no man's land.
It is undisputed land. The only people who are taking care of it is UN right now. Yeah, so jeshi yenye iko huko ni ya UN. Hakuna jeshi ya government from South Sudan, hakuna jeshi ya government kutoka North.
Wow.
But because of that, because hatuna government, because the Misirian, our neighbors, those who are living in the north, the Arabs, anytime they attack us, they kill us. The most recent was in 2020. Yeah, they killed and burned people and their houses. Hatuwezi jiprotect. UNHCR cannot fight when they are not told by the superiors. And there is no day they have ever told them. So ni kama tu yearly, people are being killed. Ujaribu kuestablish yourself, Unakuja unauliwa.
Unaenda.
So home is nowhere to go right now. Unless there is that peace.
Na hii peace imekuwa elusive kwa muda mrefu sana. Ni nini ambacho unaona Wakenya wana take for granted? As in, unakaa hivi, of course najua unaungana na Wakenya kama sasa hivi uko hapa hivi, wakati umekuwa shule. Ni nini unakaa hivi unasema, "Aki nyinyi watu"? Nini unaona Wakenya wana take for granted?
The fact. The fact that you are a refugee, Wakenya wana take for granted. Because anything to do with you, they just see pity in you. They don't see any that is you are someone who can do something good. They don't see you like someone who can offer to the society, someone who can contribute to the economy of even this country that we are in as the refugees. Because when you go back to Kakuma, you'll find a businessman who is very much established, who is earning 2 million at the end of every month. But still, because he's a refugee,
Kuna kamadharau fulani ama?
A lot. So much madharau. Let me just give you an example. Like, when we are traveling, when you have to move from Kakuma to this side, identification that we are given as refugees, the alien card, it is useless completely. Because you find that when you are in a bus or in the commuter together with other Kenyans, the police will tell you guys, "Remove your IDs." So when I remove my alien card ID, what is this? Hii ni kitu gani hii? So you find, like, you will even look at the guy sitting, si ni ID, si huyu pia ametoa yake. Wewe ni refugee, toka nje. Enda gari, unarudishwa nyumbani. So sometimes unapata hata students, unakuja na your, unajua kuna students from Kakuma who are going to schools in some part of down country. When you are in a hurry, maybe the exam imefika and all that, all you have is your ID, student ID card and your refugee registration ID. Ikiwaonyesha hiyo, hiyo huwezi hata, like, documentation useless. People who are from the camp, wanakuona ni kama, like, you are a trouble. You can't move out of the camp when there's insecurity. Kuna a lot of terrorists, stuff like that. And then I'll be asking myself, nitoroke nyumbani juu ya hizi vitu, alafu nikuje nifanye mahali nimekuja kurest? Sometimes they are so ignorant. So these guys wako ignorant kabisa. But trust me, life in Kenya has been the best for any refugee that is there. For me, I can say it is the authorities that are looking down on us. You've seen, if you watch the news, you've seen how the Turkana people, like, we are family now. We are living together. Hatunaga issue. We don't have any issue. Hawajaiona ati these people are war, they are so much involved in wars, stuff like that. Hakuna. But when it comes to authorities,
Ndio unaona wako na shida.
Shida kubwa sana.
So kunafaa kuwa na kitu kama awareness, wapate kufahamishwa, wajue kuna identifications tofauti. Mtu anaweza toa passport Kwa ajili mtu akitoa passport anaonekana ya kwamba this, na waweze kuelewa kwamba pia kuna zile IDs za alien cards. I think labda ni awareness hawana ama ni nini?
Or maybe ni UNHCR ndio iko reluctant. Haija verify like any document that is given to a refugee should be valid. Because I think si kitu mimi naweza amka ati niende niambie government like ukiniona na hii ID uniache. But kuna wakubwa wetu like UNHCR. These are the people who should do that. Yeah. But still, because Kakuma is a place where people who are living there are supposed to be protected, they find it really hard for you just to be moving out of the camp.
Kwa hivyo wanajaribu kurestrict pia kiasi ili usiende upate shida na uko chini yao.
Yeah, they are trying to restrict. Yeah, but they refer people to clinics. They give them their document. That's the only thing they do. But to students, like me, if FilmAid did not provide me with a moving pass, I'm very sure me and my colleague, we could not have arrived here in Lodwar. There is no way we could have come.
Na kwa hivyo kuna hiyo ka restriction ya movement ambayo mko nayo as much as mko pale na anyway it is also for your own good.
Too much, too much restriction. Yeah, sure, yeah. But now sasa kuna madharau kengine hivi gava inaweka hata saa zingine like you just feel like mbona anatreatiwa different na hawa watu wengine, because tunatoka the same place, we have IDs together.
Kana kujia hapo.
So kama kuna there's something more you want to ask me, you should ask him also. But hiyo hakuna.
Okay. Babako alikuwa mwanajeshi wa Southern Sudan. Mostly hapa Kenya, if my dad aliweza kuwa pale, like mimi babangu alikuwa kwa military, but ilikuwa it was obvious nipate ku take over from him, but mimi nilikataa. Ulishawahi tamani ku take kwa military ya baba?
In South Sudan hakuna kitu kusema ati you take. It's a must if you are there.
Huh?
Yeah, because wacha nikwambie, like I am home, niko nyumbani. Yeah, and then the enemies come and attack my home. I don't have gun. I'm not established military way, military wise, sorry. And then because anytime enemies will come, we as I'm from a Nilote community called Dinka. We raid cattle. We raid a lot of cattle. Our neighbors, fellow South Sudanese, they will come and attack us and take our cattle. So you find the need of having the gun with you, being trained, and to also protect your country. That is what is there. For me, I'll just be honest. If I'm supposed to be home, then I see so much need of being trained as a military man more than just staying like that. Because anytime enemy will come and attack, lazima tu nijue tu na nikae nayo, hata si ati nijue tu, lazima nikae nayo Na kabisa niziweke hapo tu, if anything happen nijue kujichunga na familia yangu.
Sasa tu afadhali ujue kutumia bunduki. Na magazines nyingi kabisa.
Yeah, because if the government is not ready to stand up and change the radicals, if the government cannot protect the communities, if the government is the same person who is supporting the enemies, then there is need, because there is no peace. Siwezi kaa hivi niongoje nikufe ama mtu akuja auwe familia yangu.
Naam.
These are things people don't want to understand. Hizi ndio vitu wanaona Sudanese wote wako na guns. There's need to have it until the government iamke iseme no, everyone, hakuna mtu anafaa kuwa na gun. If you do this, this one will happen. Then hakuna mtu anataka gun, because what are you going to do with it and there are no enemies? But and as long as there are enemies who are coming to attack you anytime, kuwa tayari.
Wakati unakaa Kenya, alafu niko sure 2007 ilikupata Kenya, 2000 and 2013, 2017, mostly wakati tunaingia wakati wa uchaguzi, kuna kaanga ni kama kuna war inaenda kuamuka ya makabila na huwa unaona kitu kama hiyo kwa ajili ya siasa. Huwa unaangalia Wakenya, alafu do you pity Kenyans wakati unaona wanataka kuanza war? What goes through your mind wakati unaangalia sasa hawa Kenya, wakati unaona tukirushiana maneno, oh, kama saizi tumeanza wa UDA, watu wa Azimio la Umoja, yani tunaonyesha ni kama tutakuwa na vita. Wakati unaona kitu kama hii inataka kutokea Kenya, huwa una feel aje? Ukiangalia Wakenya huwa unasikia kuambia aje?
Unajua hii swali, okay, it's okay. But sisi wote tunajua Kenya is the most peaceful country in this part of the world. Kenya iko na peace, iko na structured government, democracy is so high. You are so free to say anything. Talk shit about my president. The next time kuna kitu inaitwa Blue House. You will end up there. But in Kenya it's different.
Vile sisi tunaongea hapa, we Uhuru, we Uhuru.
Venye sasa hivi unapiga kelele hapa sijui unataja Uhuru.
Kutaja tu Uhuru, hiyo jina haifai kutoka kwa mdomo wako.
You can taja Uhuru in my homeland freely the way when unajisikia tunaongea shit.
Tunaongea kuhusu president.
A non-gunman will deal with you.
Yeah.
But what I also know about Kenya is hawa watu hawajazoea vita. Hii maneno ya kusikia bunduki kila wakati. Sisi back home it's like a music to our ears.
Ringtone.
Ni ringtone tu inalia tu tararara. Ni watu wamelewa.
Zimeanza tena. Wow.
Hivyo tu.
Mimi nikakufa.
Naweza lewa. So hii kitu Kenya inafanya, 2007 to 8 I was here. Yeah. I was in school in Nakuru. Yeah, I know about what happened. I know venye watu walikufa. Manyumba zilichoma and all that. It is the worst because they didn't have any enemy. There was no enemy because it was the same people. They were just being divided into tribal lines because of politics. So most of the time when you see people fight, family fighting, like me and my brother fighting, and then at the end of the day tunakaa chini tunajiuliza, hii ni ujinga gani tulikuwa tunafanya? This is the same situation in Kenya iko nayo. Yeah. You fight, at the end of the day unajiuliza, ai, sasa bro, wewe ndio nilikuwa nakimbiza na panga.
Kwa nilikuwa nafikiria nini?
Nilikuwa nafanya nini? They have to be always, if anything happen, wakue wakijua we are brothers and sisters. Lazima tutakosana, lakini isifike to that extent.
Isifikie pale.
Yeah.
Tunafaa kucherish peace.
Kabisa. And the best thing is, hizo vitu zikihappen hapa kwetu Turkana, hakuna mtu anafikiria hizo vitu. Turkana, they are minding more about themselves, nini nitakula leo, badala ya kusema ati sijui kuna mtu sijui amewekea Raila kura, anafaa kuwekea Uhuru, mbona amewekea Raila, wacha nini nitafute. Hizo vitu hakuna hapa Turkana. Even hata ilikuwa tu story inapigwa, watu wanaona kwa news. But when it go to the center sasa huko juu, niko sure sahi kuna mtu aliua mwenye alikuwa best yake sana na sasa ana regret sana.
Yeah.
So hizo vitu ni ujinga. To be sincere. Hiyo si vita. Let the enemy come. Let South Sudan come and attack Kenya. You all can fight back. Let other countries come and attack your country. You can fight back. Lakini sijui Uhuru na Raila, hiyo ni ujinga.
Hii ya ndani ndani Tuache.
Hiyo haina maana. Because at the end of the day tuta regret. Haja gani?
Tukae kama mafans wa Arsenal na Man U.
Hivyo tu. Tunapiga kelele iishe hivyo.
Tunapigana vita kwa FB alafu tuna
Hiyo ni better. Yeah. But Kenya so far is the best